Kumekuwa na taarifa rasmi ya Feisal kutaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga na kuhamia katika klabu ya Azam FC. Mchambuzi wa soka hapa nchini Shaffih Dauda amemshauri kwamba Feisal kwenda Yanga ni anaua kipaji chake, bora abakie Yanga au aende nje ya nchi. Andiko hili halijampendeza msemaji wa Azam FC Zaka Zakazi ambaye kwa hivi sasa anatumikia kifungo cha kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi. Shaffih Dauda awali aliandika hivi: kwa Feisal kutaka kuondoka Yanga kwenda Azam ni kuua mpira wake, lakini ni sahihi kimaslahi. Nadhani management yake ingekuwa ina malengo mazuri, wangepaswa kufikiria nje ya nchi, sio sababu abaki tena Tanzania kama sio Yanga. Nilikuwa Katari, nilipata nafasi ya kuwapa linki viongozi wake. Kuna klabu kubwa inahitaji huduma yake. Kwangu sio lazima awe kwenye management yangu, bali inapopatikana fursa nikaona niwape linki. Ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa. Kama anaondoka Yanga sio kubaki hapa ndani. Azam sio sahihi kwake. Nitajie mchezaji gani anayefanikiwa kutoka Azam? Zaka Zakazi akareposti ujumbe huu wa Shaffih Dauda na kumjia juu na kusema, bro Shafi, hapa umecheza chini ya kiwango chako, chini kabisa. Naamini wewe ni bora kwenye upembuzi na uchambuzi kuliko hiki kiwango unachokionesha hapa. Japo habari za Feisal kutakiwa na Azam FC sio sahihi, lakini unaikosea sana heshima Azam FC kwa hilo. Hii ni nukuu ya Zaka Zakazi akimjia juu Shaffih Dauda mara baada ya kusema Feisal kwenda Azam ni kuwa kipaji chake, bora aende nje ya nchi au abakie katika klabu ya Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.